Majina naitwa Mohamed Juma Osige, ni meneja wa kampuni ya EFTA kwa kanda ya Ziwa, lakini tukiwa na ofisi yetu ambayo ni ofisi kuu iko Mwanza mjini hapa, jengo la Mongo House. EFTA ni taasisi ya kifedha inayojihusisha na utoaji wa vitendea kazi kwa wajasiriamali wakubwa, wadogo na hata wakati. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi sehemu ya mkopo wa magari ambayo tumeyatoa kwa Nyanza Bottling kwa maana ya Koka. Mkopo huu ni wa magari zaidi ya 150, na kwa bunch ya kwanza tutaanza kurelease hizi gari 10, lakini ndani ya miaka yote miwili tunapaswa kuwa tumekamilisha gari zote 150 kwa ajili ya kuwezesha wao pia kuweza kufanya distributions ya products zao kwenye centers na sehemu ambazo wateja wanazihitaji. Kwa hiyo sisi kama EFTA tumefurahi sana kufanya shughuli hii, kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kufanya biashara hii na wenzetu, na tunaamini endelevu, na tunakaribisha pia na makampuni mengine na watu binafsi ambao wanawiwa kutaka kupata equipments au vitendea kazi mbalimbali kwa maana ya magari, tractors na vitu vingine vyote ambavyo wanahisi wanatakiwa wawe navyo ili kwa ajili ya kuboresha biashara zao. Tunawakaribisha sana EFTA Mwanza. Namba zetu za simu ni 0769 37 35 63.
Nini lengo hasa la utoaji wa mikopo hii ya magari na pembejeo kwa wafanyabiashara na wawekezaji?
Kikubwa ni kuboresha shughuli zao. Unajua, mara nyingi sana unampata mtu anatamani biashara yake ifike katika hatua fulani, lakini unampata mtu hana cash ya kuweza kununua hicho kifaa ili aweze kunanili. Sasa sisi kama EFTA hapo ndio tunapata nafasi ya kuingilia katikati na kuweza kuhakikisha kwamba mteja ana contribute kiasi kidogo sana, lakini sehemu kubwa tunatoa sisi wenyewe kwa ajili ya kuhakikisha mteja anapata hicho kitu ili aweze kuendeleza biashara yake. Kikubwa ni kusupport na kusukuma ili watu waweze kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Na kingine ni kuandaa pia kutengeneza mazingira makubwa ya ajira. Kama mnavyojua, ajira limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa Tanzania. Sasa tunapotoa hizi, tuna imani wanaochukua wanakwenda kutengeneza ajira, maana wataajiri watu kwa ajili ya kuendesha, wataajiri watu kwa ajili ya kama mafundi, wataajiri watu kwa ajili ya kufanya distribution, wale watu wa sales. Kwa hiyo tuna imani kuna lile pengo lililokuwepo ambalo la watu kukosa ajira, tutakuwa tunaendelea kulipunguza kwa staili moja au nyingine kwa namna hii.
Ni sifa gani ambazo mtu au kampuni anatakiwa kuwa nazo ili kuweza kupata mikopo kutoka EFTA?
Sisi kikubwa tunachokiangalia ni mtu awe na biashara na awe na wazo la biashara ambayo inafikirika, yani ambayo sisi tukiassess kwa maana ya kuifanyia upembuzi tugundue kwamba tuamini ya kwamba huyu mtu anachotaka kukifanya kinaweza kikampa matokeo chanya, lakini vile vile kikaweza kutengeneza mazingira ya ajira, lakini vile vile hata kufanya marejesho ambayo tunaamini kwamba yanaweza akawa na impact kwenye jamii.
Je, shughuli zenu mnahusika na watu wa mijini tu au pengine hata wale wa vijijini nao mnawahudumia?
EFTA naweza sema tuko mjini, lakini sehemu kubwa tunayo cover ni vijijini pia. Hakuna sehemu ya kijiji ambacho hatupo. Kwa mfano ukiangalia tuna branch takriban 8, lakini tuna cover kila sehemu ya Tanzania hii. Hata hivi tunavyozungumza hii tumezungumzia tuna ofisi Mwanza, lakini tuna sehemu kwa mfano Kahama tuna station pale ambayo watu wako pale kwa ajili ya kuhudumia watu ambao wanatoka katika kanda hiyo. Bukoba tuna tawi vile vile ambalo liko ndani ya kanda, lakini vile vile lengo hilo ni kukava eneo zote ambazo zinatoka katika eneo lile, wateja wote wanaotoka katika eneo lile. Kiujumla kila sehemu kubwa tumeconcentrate sana vijijini. Tuko mjini tu kwa ajili ya kukava hii biashara ya mjini, lakini target kubwa ni kwenda vijijini zaidi. Na ukiangalia karibu asilimia 47 mpaka 48 ya portfolio yetu tunakamata pia wakulima. Kwa hiyo wateja wa matractors, wateja ambao wanataka sijui power tillers, wateja wanaotaka kufanya namna ambayo itaweza kupanua biashara zao, especially watu wa kilimo, tunawakaribisha pia kwa Mwanza.
Naitwa Japhet Kisusi, ni mkuu wa idara ya mauzo na masoko kampuni ya Nyanza Bottling. Tunafurahi kwenye hafla hii ya kukabidhiwa magari na kampuni ya EFTA.
Magari haya yatatusaidia kwenye huduma yetu ya usambazaji kwa wateja wetu, na tunategemea kununua mengine zaidi kwa sababu tunataka kufikia wateja wetu wote vijijini na mjini. Ili kufikia malengo yetu makubwa, tumeshirikiana na EFTA na EFTA wametufikisha hapo. Tumefurahi kwa sababu hata kufanya kwa mikopo kwa kampuni kama EFTA ambao wana riba nafuu na muda wa malipo ni mrefu. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumefurahi na tumeridhia kwenda na EFTA na tunategemea kununua magari mengi zaidi ya haya.